Madhabahuni mwako Bwana nashuka, shuka, nilete maombi, nijibu, nijibu Bwana wangu leo, ujibu maombi yangu,
Shuka, nashuka, Bwana uoneshe,
uoneshe uwezo wako Bwana, timiza ahadi zako Bwana, kitini pako pa enzi Bwana, naleta maombi yangu madhabahuni mwako Bwana nashuka, shuka, nilete maombi, nijibu, nijibu Bwana wangu.
Bwana shuka, nashuka.
Kurejea madhabahuni, ibada ulinda akili. Somo linasema usipoteze akili yako, usipoteze akili yako. Fungu kuu Mithali 4:23 anasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Moyo ni nini na akili ni kitu gani? Linda moyo wako. Nawezaje kuulinda moyo wangu? Kwa njia gani? Huo moyo unaozungumzwa hapa ni upi? Mwandishi wa Mithali anapojaribu kueleza kwamba linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, huu moyo utaulindaje? Je, unalindwa kwa bunduki ama kwa mapanga ama kwa namna gani? Ulinzi wa moyo ni kwa njia gani? Wakati wengine wanalinda fedha katika akaunti za benki, wengine katika mali walizo nazo. Yesu akasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utafanya nini? Ili moyo usibebwe na hazina za dunia hii, nitafanyaje kulinda moyo? Mithali anasema moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali usuda ni ubovu wa mifupa. Neno moyo na akili, je, kuna tofauti? Neno moyo linalotumika katika lugha ya Kiswahili hapa limetumika mahali pengine kama akili. Kwa hiyo mtu akisema linda akili na akisema linda moyo, wanaongea lugha moja katika sentensi mbili tofauti. Kiebrania labe, ikiwa na maana kwa Kiingereza inner man, mind, will, heart, understanding, soul, heart of man, knowledge, thinking, memory. Maana neno hilo labe linaloitwa moyo, akili, kwa lugha ya Kiswahili utu wa ndani, akili, matakwa yako, mapenzi yako, huo moyo kama organ, kama kitu, uelewa, ufahamu, moyo wa mtu, roho, moyo wa mtu, akili, maarifa, kufikiri, wakati fulani kumbukumbu ama tabia kama kitovu cha maamuzi. Mahali pengine nasema moyo, inaweza tafsiri nyingine ya dictionary, moyo ni umbo la moyo, a form of the heart. Inatumika katika lugha ya kimfano kwa mapana kwa ajili ya hisia. Mtu ameeleza kilichomo moyoni mwake, ameeleza hisia zake, amejaribu kile ambacho ana wish, anachokitaka, mapenzi yake anayotamani, ama uwezo wa kiakili. Hali kadhalika ni kitovu cha mambo yote.
Sasa mwandishi asema moyo wa kitu, moyo wa mwanadamu ambao haujaongoka ni kitu cha kutazama sana. Moyo ambao haujaongoka, akili ambazo hazina Mungu ndani yake, moyo uliochafuliwa na mambo ya ulimwengu, huyo binadamu muogope kuliko kuogopa simba. Yaani mtu ambaye moyo wake ni kichaka cha kila aina ya uovu. Anasema ukiangalia taarifa za habari siku hata siku, utaona wanadamu akitenda kwa namna inayotufanya tujiulize kuhusu ubinadamu wa huyu mtu. Hivi ni mtu au ni jini? Ifike mahali unakuta mtu anamuua mke wake kila siku, mauaji. Hata jana tu kamuua mke wake akakata vipande vipande, afa akafukia huko. Huo moyo unaofikia kutenda ukatili kiasi hicho sio moyo wa kibinadamu tena huo. Hizo akili hizo ambazo nafika mahali unaamua kuondoa uhai wa mwenzako, tena kwa hali ya ukatili, si kwa sumu, anakata viungo vyake. Usifikiri hiyo akili ni ya kawaida, hiyo imepagawa na majini. Ama matendo mazuri ya upendo na wema hutokea duniani kila dakika ya siku husika, lakini hakuna shaka kwamba uovu umetawala vivyo hivyo. Kila mahali unapotazama ni uovu. Tunagubikwa na vita visivyokoma, ufisadi wa kisiasa na ugomvi kwa kiwango kikubwa. Tunapaswa pia kukubali kwamba wakati wowote matendo ya uonevu yanapotendwa, mioyo ya kibinadamu iliyovurugwa ipo kazini katika kulipiza kisasi. Mtu ametendwa ubaya, usifikiri moyo uko salama, unachakata namna gani na mimi nitakapolipiza. Anatafuta fursa, mwisho anaamua na kodi majambazi, anawaambia nitawalipa milioni kadhaa, ile nyumba muwachome wakiwa ndani. Wanaungua aliyetenda kosa na wasio na makosa, bila kujali kwamba kuna vitoto, kuna vijana, wote wanateketezwa kwa kosa aidha la baba ama la mama, kwa kosa la kijana. Huo moyo uliovurugwa kiasi hicho unapoteza, unachafuka, unatawala na shetani. Huwa kuna somo nalipenda sana ulifundisha, moyo usiosamehe. Huo unaingiza mikondo ya chuki, mikondo ya uadui. Yaani moyo ukishafika mahali umetendwa jambo baya na umekataa kusamehe, usifikiri ya kwamba unabaki salama. Ule moyo unafuga mayai ya fira, nyoka mwenye sumu kali. Unaanza kumwaga uchafu, kwa hiyo moyo wote unachafuka. Tendo moja tu lilotendwa, nasema sitomsamehe. Baadaye umekataa kumsamehe. Jambo moja, moyo wako ulikuwa safi tu, kanisani unasali, unamwabudu Mungu, unaimba kwaya, unahubiri vizuri na kadhalika, ni shemasi, ni mzee wa kanisa, ni mchungaji, umekataa kusamehe. Ule moyo unaanza kutema nyongo, sumu. Ukimwona unajisikia vibaya, chuki, unamkasirikia tu. Amesimama hapa anaimba, wewe umekaa pale unakasirika. Watu watakuitikia amina, wanasema wanaitikia amina, lishetani tu limesimama pale. Maana moyo umekwisha chafuka na chuki, uadui ulio nao. Akisifiwa unatamani kumnenea mabaya, huwezi kumsema zuri hata moja, maana moyo una chuki. Baadaye unaanza kumwombea apate mabaya.
Na sasa nahama. Akiwa na yule huyu bwana alikuwa rafiki yangu. Sasa yule adui yako akaenda kumsalimia, wewe unatamani kuondoka. Unamwona anakuja hivi, moyo kwa sababu una chuki naye, umegoma kumsamehe, unatamani kupita hivi. Unaanza kutokumsalimia. Kila aliye na urafiki naye anakuwa naye pia adui yako, unaongeza maadui. Hatua kwa hatua inaendelea. Moyo unavurugwa. Mwisho unatamani aibiwe, apate ajali. Ukisikia fulani kapata ajali, useme, Mungu na yeye senge mjichukua hili lijitu hili. Amechaguliwa kazi kanisani, unachukia, unasema hii kanisa nahama. Yeye ndiye mzee wa kanisa, unasema nahama, sisali hapo. Siwezi kuongozwa na shetani huyo. Kwa nini? Moyo uliovurugwa, uliogoma kusamehe. Anasema unajaa na hasira, unajaa na magomvi, unajaa na chuki, unajaa na wivu. Inafika mahali ubinafsi unatawala, moyo unakosa uchafu, ibada ya sanamu inatawala hapo ndani. Hebu angalia huyu baba huyo, uchoyo. Imegoma kucheza. Nataka uangalie huyu. Amefika mahali kwa kuwa anamchukia huyu mtu. Basi natamani i play, nafikiri imenikatalia hapa. Hey, sikiliza. Huyu mtu unayemchukia, hata kama una kitu na ana shida, hawezi kumsamehe, hawezi kumpatia, maana moyo umekwisha vurugwa. Mtoto wake amekosa ada, uko tayari asiende shule ili ufurahi kwamba bora amekosa ada. Sikiliza, moyo wa kitu. Mwandishi anasema kwa kweli Biblia haina mema mengi ya kusema kuhusu mioyo ya wanadamu ambayo haijasalimishwa kwa Yesu Kristo. Mungu anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Yaani moyo hauna uwezo ukaficha makucha yake. Moyo ukiwa umekunjamana, uso unaweza ukajifanya kama unakenua kenua hivi, sio tabasamu la kweli, unakenua. Haina shida, haina shida, lakini kumbe una shida. Moyo na mdomo vinaweza vikapishana. Mdomo ukasema nakupenda, moyo ukasema nani? Lingejua linavyolichukia, linavyokenua tu hapa. Moyo ndivyo unavyosema huko ndani, lakini mdomo unajifanya unakenua kenua, unadanganya mtu. Ndio maana Biblia inasema una ugonjwa kufisha. Huu moyo unaweza kukudanganya kwamba wewe unakwenda mbinguni, maana wewe ni shemasi wa kanisa, wewe ni mtu mwema, kwanza unasali, kwanza unatoa sadaka. Moyo unakudanganya. Unaacha kuambia ukweli wa mambo ulivyo. Unakupaka mafuta moyo wako. Hakuna awezaye kujua. Moyo ambao Mungu anauzungumzia hapa si mashine iliyoko ndani ya vifua vyetu, bali ni moyo wa akili zetu, makao kufikiri kwetu, kiini cha ufahamu wetu na maadili yetu, kijito ambacho kwacho shauku hutiririka. Natamani kwenda mbinguni, natamani kuwa mtu mwema, natamani kumsaidia yule mtu, lakini fedha unazo, moyo unatamani, ila ubinafsi unakuzuia. Moyo unatamani vyote vimiliki, kiasi ya kwamba hata mtu afe uko tayari, ila saa ya msiba wake ndio unatoa ng'ombe mzima, milioni 1 nitatoa ng'ombe. Ila Hospitali alitakiwa 300,000 tu apone, ila wakakataa kwa sababu anasema si atapona tu kwa hewa. Akifa moyo unasema wewe ni mtu mwema, wapatie ng'ombe, ila unafahamu ulikuwa na uwezo wa kumsaidia. Moyo. Yesu aliweka wazi zaidi alipotafakari kuwa mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake. Mtu anatukana, anasema ni shetani kanipitia. Sio shetani, moyo umejazwa matusi. Moyo umejazwa matusi. Wazee wa imani mioyo yao waliruhusu ikajazwa na Mungu ndani yao, kiasi kwamba chochote alichosema Mungu walitii. Ibrahimu kabla hajamjua Mungu vyema akajifunza ile miali ya nuru ya Mungu wa mbinguni. Kwa alipokuwa anatokewa na Mungu alifahamu uwepo wa Mungu, akaacha ibada ya miungu yake. Ibrahimu akaambiwa aende bila kujua anakwenda wapi. Ni kwa sababu moyo ulikutana na Mungu. Kwa hiyo utii ikawa ndio matokeo. Chochote anachoambiwa anatekeleza. Moyo ambao hujaongoka, ukiambiwa utoe zaka, huo unajikunja, unasinyaa, unasinyaa kwanza, alafu baadaye unajikunjua kidogo. Hata hivyo Mungu akushukuru kwa hicho ulichompatia. Ndivyo unavyomwambia mwanadamu. Mama Ida anasema, anapoeleza umuhimu wa akili, anasema tunapaswa kuabudu kwa akili. Akili humtawala mwanadamu. Matendo yetu yote mema au mabaya, chanzo chake ni katika akili. Nikiamua kunywa pombe, sianzi huku nyuma kwenye medula oblongata, anaanzia hapa kwenye cerebrum hapa, ama forebrain, ubongo wa mbele, moyo huu, akili hizi hapa. Hapa ndipo pana maamuzi yote. Niibe zaka, inaamuliwa hapa. Ninywe pombe, naamuliwa hapa. Nitamani, naamulia hapa. Hii medula inatunza tu kumbukumbu. Ni akili imegawanyika katika sehemu kuu nne hizo, sehemu kuu tatu ya kutunza kumbukumbu. Lakini maamuzi yote ni mwabudu Mungu, niamue kubatizwa, niamue kutunza Sabato, niamue kufanya hiki, yote yako hapa kwenye ubongo wa mbele. Na ndicho nasema akili humtawala mwanadamu. Matendo yetu yote mema au mabaya, hata wewe kuja kanisani jioni hii ni maamuzi ya akili. Sio mwili tu kama uliamua. Mwili uliamriwa tu kama amka nenda kanisani, akanya miguu ikakubali kutii. Yaani hii miguu hii, mikono hii, mpige. Akili ndio imesema, viungo vinatekeleza tu. Kuu umemkunguta mwenzako. Panua mdomo kunywa pombe, anja mdomo wa watu na tu. Haya bwana, tumbo linapokea, halina mamlaka. Yaani chochote ninachokifanya kinaongozwa na moyo. Yaani akili zetu ndio inaitwa moyo. Kitovu cha maamuzi kipo kwenye moyo. Wengi wanafika mahali wanasema shetani tu alinipitia. Ulikabidhi akili zako na moyo wako kwa shetani, akazitawala, ndio maana ukafanya kishetani. Anasema hivi, ni akili ndio inayomwabudu Mungu na kutuunganisha na viumbe wa kimbingu. Hiki kitabu kinaitwa Mind and Character and Personality. Mama yetu katika kitabu hiki anasema shetani is a mastermind. Yaani yeye ni psychologist mzuri. Akitaka kukufanya utende dhambi, hana uwezo wa kulazimisha, ila anacheza na akili zako. Anaweza akakupitishia kabinti kamevaa kimini, Mapaja yako nje. Wewe unaenda hivi na yeye anakuja hivi. Afu kanajifanya anachezea simu yake. Afu wewe unajifanya kama vile yako unakakodolea macho. Afu kanafanya hivi ili ukaone vizuri mapaja yanavyokaa vizuri. Afu kanapita. Kanapopita kaharakishi kwenda. Kanapiga hatua ndefu ndefu ili uyaone vizuri. Alafu unageuka na unaangalia. Sasa unaendelea kutembea, akili imekwambia angalia, unaangalia mpaka unajikwaa. Maana imetekwa. Shetani akishaona unakodolea sana hayo mapaja, mwisho anakuambia muite, muombe namba ya simu. Hatua kwa hatua. Yeye hana uwezo akakwambia zini ukazini. Anakuletea ushawishi. Anacheza na saikolojia yako. Akiona kile kinachovutiwa na moyo wako, anajua kumbe moyo wake unataka hicho. Kama ni pombe, anakuletea kwenye taarifa habari pale. Glasi inamiminwa, bia sijui ya gold inamiminwa hivi. Alafu unaanza kuvuta maji. Anasema ehe, nimsogezee tu glasi. Glasi. Unaanza kusema hivi sijui ni chungu, sijui ikoje. Mbona yani kwa hiyo ina maana ni gold kabisa. Ina maana ina utamu au inakuwa kwaje? Ambe onja, onja. Si unaonja tu mara moja. Unaonja. Safari imeanza ya anguko. Kama ni zaka, umepata kamilioni kamoja. Ulikuwa mwaminifu kwenye vikumi kumi elfu hivi unatoa kwa uaminifu. 20 unatoa, laki unatoa. Leo pa umebarikiwa umepata milioni 1. Shetani anakunongoneza. Unajua hii milioni 1 ungenunulia gypsum. Na gypsum ili upate kwa bei nafuu, ununue kwa jumla. Hapa tu milioni tuongezee 200,000. Hakwambia habari ya zaka. Anakuambia kilomita ulizobaki upate kwa bei ya jumla na kwa bei nafuu. Na wewe unasema kweli nitoe milioni. Alo nani unaweza kusema 200,000 hapa mwisho mwezi kurudishia. Jamani, haya anakupa na anatuma na shetani anakupatia kacha. Kazaka na kale paka amechukuliwa. Maana akili imetamanishwa uvikodole vya dunia, alafu ya Mungu yawe kando. Ndicho anachosema ya kwamba hakuna chochote ambacho ulimwengu unaweza kupatia kama akili yako haijaamua kukichukua. Akifafanua kuhusu nguvu ya Biblia na kuelimisha, kuimarisha akili, Mama yetu anaeleza kuwa hakuna kitakachoweka juhudi kubwa katika idara zote kama kuwataka wanafunzi kufahamu kweli za ajabu za ufunuo. Taratibu akili hujirekebisha kwa mambo ambayo inaruhusiwa kufikiri. Shule za Kanisa, gombo la 5. Ukilisha akili mambo ya uchi, utawaza ya uchi. Ukitazama mambo ya comedy, utawaza comedy. Lakini kama ukachukua akili zako ukalisha hii Biblia hii asubuhi na jioni katika madhabahu yako nyumbani, akili zako zinaanza kuonolewa hatua kwa hatua kuyatamani mambo ya milele. Anasema yatazameni yaliyo juu, mahali Kristo Yesu alipo. Ni mbaraka kiasi gani kufahamu kwamba akili zetu zinaweza kutengenezwa upya kwa neno la Mungu linaloponya. Bwana asifiwe. Changamoto tunayopitia, hatupendi mambo ya kiroho, hatupendi ibada, ni kwa sababu tunayakodolea mambo yanayojaza akili ubaya. Kuna dondoo moja inasema, chochote unacholisha akili yako ndicho kitakachonenepesha akili zako, ndicho kitakachofinyanga ubongo wako. Nikikodolea vita, nitaanza kuvaa roho ya vita. Nikikodolea mizaha, vichekesho, nitaanza kuwa mtu wa vichekesho. Ninapoyakodolea mema kila wakati, nayasoma, nayatafakari, najengwa kuwa mtu mwema. Sasa tujioji, ni vitu gani ambavyo tunalisha akili zetu? Biblia inasema dirisha la moyo ni macho yako. Yaani chochote kinachotakiwa kuingia katika moyo ni kupitia macho. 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 Unalisha nini? Kama nitakodolea macho yangu neno la Mungu kila wakati, kama nitavisoma vitabu vya kiroho kila wakati, macho yangu yatalishwa vitu vya kiroho, nami nitakuwa mtu wa kiroho. Maana mwili unatawaliwa na akili. Madhabahu ya nyumbani ni njia bora ya kulinda moyo kwa wanafamilia wote. Mnagombana kila wakati, imarisheni ibada. Nyimbo ziimbwe, hali angahewa ya kiroho itawale. Walisome neno, wale watu wa maombi. Chagueni kama familia katika juma, katika mwezi, kwamba kuna mfungo wa familia. Familia nzima tunafunga mara moja kwa mwezi, tukiombea maisha yetu kama familia. Hiyo nyumba haitakuwa ya kawaida. Akili za binadamu, linda moyo wako, zinapaswa kutunzwa, kuhudumiwa na kulindwa kama alivyohamasisha Suleiman katika Mithali 4:23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa mfano wa Mfalme Daudi, tunapaswa kumwomba Mungu atengeneze ndani yetu mioyo na akili safi. E Mungu, uniumbie moyo safi. Hebu na liwe ombi letu jioni ya leo. Lakini tunapaswa kulinda zawadi hii kwa umakini wote. Majira ya kawaida ya muda binafsi unaotumia katika sifa, maombi, kujifunza Biblia, kushuhudia, yatafanya mengi zaidi katika kulinda akili zetu ndani ya Kristo Yesu kuliko kitu chochote tunachoweza kufanya kila siku. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Tunza akili yako hata wakati ambapo kila mmoja anapoteza ya kwake, ameamua kuacha ajali ibada. Mama pale nyumbani, tunza akili yako. Wakati baba anajali mizaa, yeye ni taarifa habari muda wa ibada, wewe mama jali akili zako, kalishe mema ya mbinguni. Usivutwe na ubaya ukaacha wema, bali wema ufanye ufunike ubaya. Jioni ya leo liwe ombi letu kwamba Mungu nisaidie, niulinde moyo wangu. Moyo wako ni kitovu cha uzima wako. Hebu tusali hivi, kila mmoja aseme, Ee Yesu, katika dunia hii ya masumbufu na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwenye taarifa za habari, tunapambana kujielekeza kwako. Tunatambua utegemezi wetu kamili kwako, na tunakuomba utusaidie kulinda mioyo yetu. Tusaidie kufanya chaguzi sahihi kila siku na kujiweka safi dhidi ya mashambulizi ya yule mwovu. Ee Yesu nisaidie, kwa jina la Yesu, amina. Anasema uyalinde yote kuliko uyalindayo. Hebu sikiliza, tuombe hivi. Mwokozi Yesu wa thamani, asante sana kwa jinsi ulivyojitoa kwa ajili yetu. Asante sana kwa kudhihirisha jinsi upendo wako ulivyo wa kweli na kujitoa kwako. Unafahamu jinsi tulivyo, wakati mwingine tunavyoshindwa kujitoa kikamilifu kwako na katika kazi yako, na wakati mwingine tunaharakisha kufundisha wengine bila kuzamisha katika mioyo yetu hayo masomo. Tusamehe kwa unafiki wetu na kutuongoza katika maisha ya uadilifu na uaminifu, kwa jina la Yesu. Maana anasema hivi, Hapo ndipo zitokako chemichemi za uzima. Yaani kama neno hili likinilisha, akili yangu ikalishwa, likajaa ukweli wa neno la Mungu, maneno yakajaa ndani yangu, hapo nitabubujika uzima, si laana. Mwisho tumalize kusema, Mungu wangu. Mara nyingi tunasahau jinsi mioyo yetu ilivyo ya pekee, mioyo yetu ilivyo dhaifu na ya muhimu, na hivyo hatuitendei vyema kwa kuruhusu baadhi ya mivuto katika maisha yetu. Tunaweza tusigundue jinsi mambo yote yanavyotengeneza na jinsi tulivyo na tunachoamini kuhusu wewe. Yesu, tufundishe kuwa makini na kuruhusu mivuto mitakatifu, mivuto mitakatifu tu itutawale katika maisha yetu. Mwambie Yesu, ingia ndani yangu. Bwana, fanya makao ndani yangu. Bwana, uishi ndani yangu. Maisha yako yote yawe ndani yangu. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mungu atupatie moyo wa hekima. Tunakwenda katika maombi. Pastor, ombi letu la mwisho tunaombea nini? Kwa ile maombi ya conference tumemaliza jana. Sasa kwa ufupi tuombee ujenzi wa ofisi yetu, tuliombea hilo. Tuombee kwa nawasiliana na watu pale ofisini, wako kwenye mchakato sasa wa kujenga ngazi ya kupanda katika jengo la kwanza la juu. Tunahitaji fedha ili kanisa la Mungu Yesu apate kutukuzwa. Sasa moyo wako unapomimina kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu atatukuzwa. Turuhusu miale ya nuru ing'ae ndani yetu, giza lifukuzwe ndani yetu, na Yesu aangaze ndani ya mioyo yetu. Akitawala mioyo yetu, adui hana nafasi moyoni. Wangapi wanatamani Yesu atawale moyo wake sasa? Tusimame tunapokwenda kufunga. Wimbo nambari 156.
Madhabahuni mwako Bwana nashuka, shuka, nilete maombi, nijibu, nijibu Bwana wangu leo, ujibu maombi yangu.
Shuka, nashuka, Bwana uoneshe,
Uoneshe uwezo wako Bwana, timiza ahadi zako Bwana, kitini pako pa enzi Bwana, naleta maombi yangu madhabahuni mwako Bwana, nashuka, shuka, nilete maombi,
Bwana shuka, nashuka.